Oi. Poa poa. Sikia. Hebu njoo mara moja nyumbani. Njoo nyumbani. Samahani dada. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Zulfa.
Pole sana.
Asante sana kakangu. Asante.
Hivi wewe unafanya kazi gani?
Unajua tena mjini kazi yote nafanya, najichanganya. Huwa sichagui kazi.
Ase. Pole sana.
Asante.
Ah, karibu.
Odi mkuu.
Karibu karibu.
Bana kwema mkuu.
Niambie.
Ah, safi boss.
Karibu tukae hapa.
Zuu. Mbona ukoa? Shida nini?
Kifua kimenibana sana.
Sasa Zuu, mimi si nikwambia upitie pale nani pharmacy uchukue dawa.
Yaani hapa, yaani mpaka nifike nyumbani kina poa.
Ah, mkuu atakuwa sawa tu. Kifua tu kinamsumbua kidogo. Yupo lakini yuko vizuri, haina shida.
Sikia bro. Mimi nilikwambia nataka mtu wa kuenjoy naye. Sawa. Kwa hiyo umeamua kuniuzia mbuzi kwenye gunia, si ndio? Wewe umeniletea mgonjwa. Wewe umesikia hospitali? Sister. Samahani, nilikupa shilingi ngapi? 50,000?
50,000.
Hiyo 50,000 niliyokupa hiyo, hiyo ichukue.
Eh?
Hiyo ichukue tu. Nenda kanunue dawa na ujitibu, sawa?
Asante kakangu, asante sana.
Ila wewe jamaa uliyezingua wewe. Wewe jamaa mimi sikuamini tena. Nisikilize. Biashara yangu mimi na wewe imeisha leo. Sikuamini tena kwenye maisha yangu. Nendeni.
Twende bwana, nawe mizinguo.
Asante sana kakangu.
Twende bwana. Ah.
Asante.
Naona leo mama uje unisaidie kufua.
Si unajua mke wangu mke na mume.
Haya, niambie.
Sasa mke wangu, mimi kuna jambo kidogo hapa linatutatiza. Nimejaribu kupita pita kwenye ishu zangu zote, nimegongwa mamba. Hali ngumu.
Naelewa baba.
Na isitoshe kama unavyojua, jana tumesoma bili ya maji. Tunadaiwa. Na isitoshe umeme umekwisha. Jiko la gesi limekata. Sasa mke wangu, kuna rafiki yangu mmoja hapa katikati hapa kuna kidili kimoja kimeingia, tunaweza kufanya mambo tukapata hela.
Hapo ndo penye niambie dili gani sasa?
Hapo ndio kunapopataka mke wangu. Kuna mtu hapa alipewa dili akashindwa kutekeleza. Lile dili nikapewa mimi mke wangu. Kama mke wangu utanisikiliza kwa makini, tunatoboa. Lile dili lina hela mke wangu, kama tutalifanya tunapata hela, na hivi vitu vyote vya ndani tunavikizi. Mke wangu, njoo nikunong'oneze.
Ah.
Umesoma eh?
Hapo nimekuelewa.
Mimi nilijua tu uchomoi kwa uwaba tuliokuwa nao mke wangu. Nikajua kabisa nikikueleza tu unajaa kwenye reli kwa sababu hatuna kitu mke wangu.
Hilo limeisha.
Hizi pesa.
Limeisha hilo.
Au sio mke wangu? Sasa mke wangu mbona kitu kimoja. Sasa wewe nenda kajiandae ndani. Vaa vile kama unavyovaaga kwenye mitoko ile. Mimi niachie nifue nguo.
Basi sawa.
Unajua unavaa vipi leo? Vaa vile kama unavyovaaga kwenye mitoko yetu ile.
Sawa.
Unaona unavyovaaga eh?
Dakika 0.
Sawa.
Odi.
Oh, karibu wao. Ah, asa haya mimi ndio mambo yangu sasa. Eh? Oh yeah, karibu sana.
Asante.
Ah, hivi msema nani vile?
Mimi naitwa Batuli.
Oh, Batuli. Yeah.
Yaani jina lako Batuli na wewe ulivyokuwa Batuli, wewe ni Batuli kweli. Eh? Unaitwa Batuli aka Tulizo. Ah, mimi kiukweli nimefurahishwa na wewe. Sawa. Labda tuende kwenye pointi moja kwa moja. Hivi wewe siku moja ni shilingi ngapi?
Yaani mimi ukinipatia 200,000 tu inanitosha.
200,000?
200,000 tu.
Really?
Kabisa.
Kiukweli nimefurahi sana. 200,000?
200,000.
Okay, niambie nikupe kesho au nikutumie?
Ukinitumia kwenye simu itakuwa vizuri.
No problem.
Ila simu yangu kidogo ina changamoto.
Yeah. Yeah.
Unaweza tukanitumia kwa namba ya kakaangu ile.
Hazinitoshi. Kaka kwa yale yule. Andika namba yake. Hazinitoshi kaundika.
Ndio.
200,000. Yeah. Sawa. Okay. Mimi nafikiri hakuna la ziada, si ndio? Tukienda ndani tukapumzika kidogo eh. Afu asubuhi ni kupiga na bonus. Kaka. Njoo mara moja. Faster basi. Angalia, si unaona?
Ngoja niongee na walimu wake huyu. Samahani jamani, tunauliza wewe ni jini gani? Wewe Subiani au Makata?
Ni Maimuna.
Maimuna. Hivi bosi, mkwako unakula chips mayai wewe?
Ya nakula chips mayai, mishikaki kavu nakula.
Maana unapaka perfume.
Ya napaka. Napaka.
Jamani, Kiti, mumsamee huyu mtu. Hivi vitu anavifanya. Anakulaga chips mayai. Huyu mtu anapaka perfume. Kwa hiyo tunaomba mumsamee. Hapa tupo ugenini. Hapa tupo kwa watu. Sawa Kiti?
Shika sikio.
Ngoja wewe. Kuna masiara hapa. Hili jini la kweli mke wangu. Hili jini original. Lenyewe. Mke wangu.
Assalamu alaikum.
Lenyewe.
Assalamu alaikum.
Nenda mke wangu, utafanyaje sasa?
Kiti wangu kateseka sana na mapenzi. Leo lazima afanye mapenzi. Tena afanye mapenzi mpaka asubuhi bila shuti yoyote. Dada, twende tukafanye mapenzi na kiti wangu.
Mume wangu sasa itakuwaje?
Mke wangu. Nenda, nenda mke wangu. Nenda tu mke wangu. Make maji yashamwagika mke wangu, na maji yakimwagika mke wangu hayazoleki.
Twende tukafanye mapenzi.
Mke wangu, usisahau kondomu mke wangu, sawa? Kondomu muhimu.